Tunazungumzia juu ya vita Mashariki ya Kati, na hasa hasa tunazungumzia baina ya hawa Mazayuni, Marekani, Mazayuni pamoja na watu wa haki, watu ambao wana asili ndiyo pahali pao Mashariki ya Kati, yaani Gaza na sehemu nyingine. Ndio tunazungumzia hiyo, tunazungumzia hayo ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa cha ajabu, mara nyingi Mayahudi, Mazayuni, tulisema kwamba wao wanatumia zaidi propaganda, wanatumia propaganda ya kuwatisha watu. Na sasa kwa kusema kweli, muda wa propaganda umekwisha. Watu wa sasa wanatazama uhakika wa mambo, hawatazami yale maneno yanayosemwa juu juu. Kama mfano Mayahudi walisema kwamba wao wana mifumo bora ya ulinzi wao, wana jeshi bora wao, wana silaha bora wao, wana teknolojia bora, na yote ubora bora huu wanaozungumza, yani wao ni bora kuliko dunia. Teknolojia yao kubwa kuliko dunia, wao kuliko watu wengine duniani, hata Urusi hawaingii, maana ndio maana yake wanasema hivyo. Teknolojia bora, wanajeshi wao bora, jeshi lao ni bora kweli kweli kuliko majeshi yote duniani. Teknolojia bora na mikono yao pia mirefu, wanajeshi bora, wana silaha bora, kila kitu bora, na mikono yao pia mirefu, wana uwezo wa kumfika mtu, wa kuifika dola yoyote hapa duniani, wa kunyanyua wakaikamata na wakaiadhibu. Lakini imethibitisha kuna mambo mawili ya kuyaona kwamba haya yalikuwa ni maneno ya uongo. Jambo la kwanza kwamba wao ikiwa jeshi lao bora, silaha zao bora, ulinzi wa mifumo ya ulinzi kwao ndio wao wanaendesha bora, na vile vile na teknolojia yao ndio bora. Lakini katika haya yote wanaosema bora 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 bora, kila kitu kwao ni bora, waliobakia wote wako dhaifu, wameshindwa kuwachukua ndugu zao waliokamatwa Gaza. Mpaka hii leo wanapigana huku wanakwenda huku, lakini haja yao wale watu wao, na wameshindwa, na ushaonekana udhaifu mkubwa. Kwa hivyo ubora uko wapi? Hakuna ubora kwa Mayahudi, hakuna ubora kwa Mazayuni. Sio hivyo tu, pamoja na kwamba wamesema jeshi lao bora, ulinzi wao bora, sijui kila kitu bora, lakini wamepigwa ndani ya nchi yao, tena wamepigwa mule mahali ambapo mwenyewe Iran walimotaka wapige, wamepiga mle mle. Kwa hivyo fikra hii ya kusema kwamba ubora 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 hauko kwa Mayahudi sasa. Sasa walio bora ni wale ambao tunaona kwamba wao kwa kusema kweli wako mbele katika vita hivi. Russia ni bora kwa sababu Russia anapigana na NATO yote, anapigana na NATO yote. Wameikushanya Ukraine, wanapigana na Russia. Lakini sasa hivi tukisikiliza tunasikia kwamba wenyewe wa Marekani washamwambia Zelensky kwamba bana, kaa uzungumze na jamaa. Tena inasemekana kwamba atakubaliana na ile fikra. Mwanzo alisema siwezi kukaa mimi nikazungumza na Russia, siwezi kukaa na Putin na nitapambana naye mpaka. Lakini sasa hivi wale waliokuwa ndio waliomshika wanamlazimisha sasa, wanamwambia sasa bwana, wakati umefika, sisi haya mambo hatuyawezi tena, hakuna ubora tena juu yao. Na wao ndio wanamtuma sasa Zelensky afanye mpango azungumze na Putin. Kwa hivyo haya ni mambo inafaa sisi duniani tuyaangalie vizuri. Bila hivyo tutatawaliwa kimawazo tu, hasa sisi wa Afrika. Wazungu muda mrefu sisi wametufanya kama matozobo wao, watu ambao hatuna maarifa, hatuna akili, wanatupeleka peleka tu. Kwa hivyo mpaka sasa wao pia wanatuona, wanatujua sisi kwamba hamna kitu, hatuna akili, lakini tunawajibika kutizama hali halisi ilivyo, na wala tusitizame maneno ya hawa Mazayuni, tusiyatizame. Ulimwengu sasa umeshajipanga, hawa wanaanza kujipanga sasa hivi. Mazayuni, Marekani, nani wanajipanga sasa hivi, lakini ulimwengu wa kupenda haki tayari umeshajipanga muda mrefu, na kwa kweli unasonga mbele vizuri. Wao hawajisemi. Huwezi kusikia Mrusi anasema silaha zake bora, teknolojia yake bora, sijui anga yake ndio bora na kila kitu bora. Yeye anapambana tu. Wewe ukiingia ndani ya nchi yake atakutoa, ukitaka atakutoa na usipotaka atakutoa. Na mpaka mwisho sasa hivi tunaona wazi wazi wale wenye teknolojia bora, wenye jeshi bora, wenye nini bora, wao wenyewe ndio wanamwambia Zelensky kwamba sasa bwana, Fanya mpango uzungumze na Putin. Kama hukufanya mpango kuzungumza na Putin sasa hivi itakuwa tabu. Na washakubali kama watakwenda kwenye mazungumzo, maanake Putin ashasema tusije tukaa kwenye mazungumzo ambayo eti mnafikiria zile sehemu ambazo tumechukua turudishe. Kikao kama hicho sisi hatuwezi tukakaa, kwa sababu ni kikao cha kijinga. Kwa hivyo wakikubali kukaa, manake washakubali zile nchi, zile sehemu zilizochukuliwa ziwe mali ya Urusi. Kwa hivyo tunasema tusidanganyike, tusidanganyike na hawa wa Israeli, Mayahudi watatoka ndani ya Mashariki ya Kati. Lazima Mwenyezi Mungu akijalia watatoka tu. Kwa nini watatoka tu? Ndio, kwa sababu hakuna dhulma duniani inayodumu miaka yote, wala huwezi ukawadanganya watu duniani miaka yote. Utawadanganya watu duniani hata kama wote, lakini kwa muda maalum. Baadaye kwa sababu ni watu watajua kwamba wewe unawadanganya. Na huwezi ukawatawala watu wote dunia nzima wakati wote. Pia itafika wakati watadai ukombozi na watakomboka. Hivi ndivyo ilivyo. Hata hawa wenyewe Mazayuni walizidiwa muda mrefu na Firauna, walikamatwa, wakanyanyaswa, wakafanywa kila mpaka wakakata tamaa, wakasema sisi sasa basi tutabakia kuwa watumwa tu. Lakini kwa sababu ile alikuwa akifanya Firaun, alikuwa akifanya dhuluma, kuna wakati ilikatika automatic, ikakatika, likaangamia Firauni akaangamia na jeshi lake, na hawa Mazayuni wakapata uhuru, wakapata maisha. Huu ndio mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na wao hizo siku walizoikalia Mashariki ya Kati sasa unakwenda kuwa mwisho, watatoka tu Mayahudi Mazayuni hawa Mashariki ya Kati, wakitaka watatoka. Wakitaka watatoka kwa hiari, watatoka, na kama hawakutoka kwa hiari basi watatoka kwa nguvu, kwa sababu hawawezi wakawadhulumu watu miaka yote. Na hii dhulma wanaofanya hii ndio inawaharibia zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna wanachokifanya wao, wanapiga hospitali, wanapiga majumba wanaoishi watu, wanawapiga raia, wanapiga raia, wanaua vikongwe, wanaua wanawake. Haya ndiyo atakayowapelekea wao yawaingize ndani ya balaa. Mwenyezi Mungu atakasirika nao, na ameshakasirika nao. Sasa anangojea, tunangojea tu Mwenyezi Mungu lini atapitisha hukumu yake ya maangamizi juu yao. Kama Firauni aliangamia kwa ajili ya kuwadhulumu hawa Mayahudi, na wao wataangamia kwa ajili ya kuwadhulumu Arabu ndani ya nchi yao. Kwa hivyo tunachokisema haya matisho hayatusaidia kitu kwa Myahudi. Myahudi amani yake ni kutoka, akitaka atoke kwa hiari atatoka, na kama hakutaka kutoka kwa hiari Myahudi atatolewa kwa nguvu, na muda utakapofika Allah atajalia atatolewa kwa nguvu, kwa hiari au kwa nguvu. Kwa hivyo hivi ndio ilivyo ndugu zangu, hivi ndio ilivyo. Kwa hivyo yale Allah anayosema haizidi kwa madhalimu isipokuwa nini? Maangamizi. Utakuja wakati Waisraeli wataangamia, itakuja wakati na hivi sasa ishaonesha. Maanake kuonesha kwamba dalili kwako ni mbaya ni vile yule unayepambana naye kukuzidi kwa hila za kivita, kukuzidi kwa silaha, kukupiga ndani ya nchi yako, na wewe ukawa huna la kufanya. Kapigwa tena na Hizbullah. Israeli imepigwa tena na Hizbullah, imepigwa mpaka imeondoka. Hawajui kitu kilichowapiga ni kitu gani, hawajui mpaka sasa hivi, hawajui. Wanasema tu kuna ndege aina fulani tunakisia hivi. Sasa kama wamezidiwa kiasi hichi, ushujaa wa kupigana mpaka wakashinda uko wapi? Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua, na Mwenyezi Mungu ampa atakaye. Lakini vita manake ya kusemekana kwamba sasa wanashinda, basi uonekane, pawe na dalili. Dalili zilizoonyesha sasa hivi Israeli inakwenda katika kupigwa. Israeli inakwenda katika kupigwa. Israeli imezidiwa kwa teknolojia, imezidiwa Israeli kwa jeshi madhubuti, Israeli imezidiwa kwa aina ya mbinu na hila na silaha, Israeli imezidiwa. Kama Israeli yengekuwa sasa hivi ina nguvu ya kutosha, hawacheleweshi namna hii alivyofanya Marekani kuwafanyia wa Japani, ndio vile vile mfumo ni ule ule wa Israeli, mfumo ni huo huo wa Marekani. Kama wangekuwa wana uwezo mkubwa wa kufanya ikawa basi wangekushafanya zamani, lakini mpaka sasa hivi hawana cha kufanya, na wakijaribu Ndio maana Marekani sasa hivi Anakwenda kwa hadaa, anakwenda kwa hadaa, kwa sababu anajua nguvu nazo zilizomzunguka yeye zinaweza pia zikammaliza. Yeye anaweza akamalizwa vile vile Marekani, Ufaransa inaweza ikamalizwa vile vile, Uingereza inaweza ikamalizwa vile vile, kwa sababu wale wapinzani wao, wale wanaopambana nao wana nguvu kubwa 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 kupindukia kuliko wao, na wana ari ya kungojea ya kutaka vita. Kwa sababu gani? Wao wamo katika kujikomboa na dhulma na ubaya unaofanywa na Marekani na Wayahudi. Kwa hivyo tunasema salama ya Uyahudi sasa hivi itoke ndani ya ardhi ya watu, na Marekani salama yake afanye hivyo. Lakini kama bado ana mfumo yule aliompa Zelensky ndio anataka autumie katika dunia yetu ya leo, basi atapata hasara tu. Marekani ni mtu wa kupata hasara. Marekani, Mngereza, Mfaransa na wenzake tunatarajia kwamba sasa umefika wakati wao wa hasara na wao wataangamia, kwa sababu zama zimeshabadilika. Kwa hivyo tunamalizia kusema kwamba bado inavyoonekana Myahudi pamoja na ukaidi wake, pamoja na kiburi chake, lakini ndani ya Gaza atatolewa, Mashariki ya Kati atatolewa, akitaka atatolewa na asipotaka atatolewa. Kwa hivyo sasa tunasubiri mawahibi ya Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache tunasema tufanye subira, na watu wapenda haki duniani wakite kwenye dua, wakite kwenye dua, tufanye dua sana, tufanye dua sana. Bwana, watu wote waombe dua, kwa sababu hii dhuluma ikiondoka basi dunia nzima itakuwa salama. Lakini kama dhuluma hii haikuondoka, wewe usifikirie hata siku moja kwamba eti Yahudi na Mngereza na NATO wanaitaka Mashariki ya Kati tu, kwa maana wakishaipata Mashariki ya Kati wakawatawala pale Waarabu, wakawa na uwezo wa kufanya wanavyotaka, watatosheka. Hao watatosheka. Hivi sasa wameshai, wako Kongo, wako wapi, wako wapi, nchi za Afrika. Kwa hivyo na sisi wa Afrika tuangalie tujue kwamba huu mche huu kama utakuwa sumu yake, na sisi wa Afrika utatupata, na Wahindi utawapata, na wa Asia fulani itawapata. Kwa haya tunasema wote tufanye dua kwa pamoja, ili Mwenyezi Mungu atuhurumie, azidi kuwapa nguvu na hawa mazayuni wazidi kudhalilika. Sasa hivi wanasema kwamba kuna gari moja hilo wanasema ndio wanalipeleka Uyahudi. Kuna gari wanalipeleka Uyahudi, gari moja kubwa sana, hilo ndio litawalinda. Litawalinda wapi hawa madhalimu tu? Hawawezi kulindwa. Ulinzi uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kama ingekuwa wao wanaweza kujilinda, sio ingejilinda tu? Mbona wanapigwa ndani ya nchi zao, katika vitu vile, katika zile sehemu wanazotaka watu ndio sehemu wanazowapiga. Kwa hivyo sasa hivi ni propaganda nyingine, sema kuna mtambo huo tunawapelekea Mazayuni. Marekani inasema kuna mtambo tunaopelekea Mazayuni, na kwa mtambo huo yaani sasa mazayuni watalindwa sawa sawa na hakuna kitakachoingia. Ni propaganda tu, ni propaganda tu. Kwa hivyo tuangalie maneno yao, na huo mtambo anasema umesindikizwa na wanajeshi wataalamu 100. Haya, tuone basi, tuone. Lakini dhulma haidumu na haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara, haizidi kwa madhalimu isipokuwa kuangamia. Kwa haya maneno ya Allah ndio tunaofungia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.